Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya, na kwa hivi sasa ni wasaa wa mada. Tutajiunga na mwenzetu Jacobo Luviro akitokea huko Kigoma. Tunazungumzia ugonjwa wa Ebola ambao takribani maelfu ya watu mpaka sasa hivi wamepoteza maisha kutokana na ugonjwa huo wa Ebola. Tunaambiwa mwaka jana zaidi ya watu 1800 hivi walikufa na ugonjwa huo, na kwa mwaka huu hali kadhalika nchini Saudi Arabia walizuia wale mahujaji ambao walikuwa wanatoka nchi ya DRC Congo kwenda katika mji wa Saudi Arabia, walizuiwa kuelekea nchini Saudi Arabia kutokana na hofu hiyo ya ugonjwa wa Ebola ambao uko nchini DRC Congo. Kutokana na mazingira hayo basi, ambapo ya nchi ya DRC Congo pamoja na ukaribu uliopo katika mji wa Kigoma, tumeona tuzungumzie ugonjwa huu ambapo mwenzetu Jacob Luviro yuko tayari kwa asubuhi hii kuzungumza nasi kuhusiana na hali hiyo. Lakini kabla ya kuzungumza naye, tupate taarifa fupi ya afisa afya mwandamizi Wizara ya Afya Bwana Kakuru, alafu Jacob Ruviro atatuambia hasa nini ambacho kinachoendelea hivi sasa mji wa Kigoma.
Kikao cha wadau wa afya kutoka Wizara ya Afya pamoja na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, lakini mashirika mbalimbali yanahusika na masuala mazima ya afya. Wataalam na watu mbalimbali kutoka Wizara ya Afya wameeleza changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza na namna ambavyo wanakabiliana nazo, hasa uwazi wa mipaka.
Kwa hiyo sisi hatua ya kwanza ambayo tunaiona ni muhimu katika kuhakikisha kwamba maeneo ambayo sasa watu hawapiti kwenye njia ambazo ni rasmi ni kuhakikisha kwamba serikali za vijiji zinakuwa mstari wa mbele kubaini wale watu waliopita kule na kuhakikisha kwamba wanawaelekeza kwenye vituo vya afya ili waweze kufanyiwa uchunguzi. Lakini eneo la pili, wizara inaendelea na zoezi la kufanya utambuzi, tunaita population movement and connectivity mapping, na kujaribu kuhakikisha kwamba katika mikoa ambayo hii nane ambayo iko kwenye hatari ya kupata ugonjwa wa Ebola ukiwemo mkoa wa Kigoma, Kagera na mengine, tunatambua ni vijiji vipi ambavyo watu sasa wanapendelea kupita kwa maana ya mipaka isiyokuwa rasmi, na vijiji hivyo hatua za kuviainisha inaendelea, lakini pia tutaainisha na vituo vya afya. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaimarisha udhibiti kule. Tutafundisha watumishi wa afya wa vijiji, naita community health workers, ili waweze kuwa ndo mchango pale ambapo mwanakijiji au serikali ya kijiji inapombaini mtu, basi wanamuelekeza kwenye mhudumu wa afya wa kijiji. Na kwa hiyo katika zoezi hili la kupima utayari tutaweza kuangalia ni maeneo gani ambayo bado tuna changamoto ili tuendelee kuzishughulikia.
Kama wizara, mnadhani au mmejiridhisha kwamba kile ambacho mmekuwa mkikielekeza kwa wataalamu kimekuwa kikitekelezwa huko maeneo ya huko, inafika na wananchi wanaelewa, au pengine imekuwa ikiishia juu juu?
Tunatumia mazoezi kama haya kujaribu kujipima sasa kwamba hivi yote haya ambayo tumekuwa tukiyafanya, je, yanazaa matunda? Leo hii Tanzania tukipata mgonjwa kupitia labda bandari ya Kigoma, je, tunayo mifumo madhubuti? Je, watu wakipita kwenye vijiji, je, wakitoka wakipita kwenye njia rasmi wakaenda kwenye kituo chetu cha afya, je, tunayo wanaweza wale watumishi kuweza kukabili hicho kitu?
Ikitokea leo kuna mgonjwa wa Ebola, anaweza kukabiliwa hapa hapa au?
Kwa kweli niseme tayari sisi tumeainisha na tayari tumefundisha, na sasa hivi sasa ndo tunaenda kupima utayari. Nafikiri mwisho wa zoezi ambalo ni mwisho wa wiki sasa tutakuja kuwa na ripoti maalum kwamba ni wapi, ni maeneo gani ambayo bado tuna changamoto ili tuendelee kupambana.
Kwa wenzetu Kongo hadi sasa 6,000 walibainika kuwa na maambukizi ya Ebola na hadi 2,000 waishaaga dunia kutokana na tatizo hiyo. Hino inazua hofu. Mimi ni Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Hiyo ilikuwa ni taarifa fupi kuhusiana na semina au mafunzo ambayo yanafanyika huko katika mji wa Kigoma kuhusiana na ugonjwa wa Ebola kutokana na ukaribu ulioko kati ya mji wa Kigoma na nchi ya DRC Congo, ambapo idadi hiyo ya watu ambao wanaugua ugonjwa huo ama umetambulika kuugua ugonjwa huo ni kubwa sana. Hivi sasa Jacob Luviro yuko tayari kuzungumza nasi kuhusiana na nini hasa kinachoendelea katika mji wa Kigoma hivi sasa kutokana na hofu hiyo ya ugonjwa wa Ebola katika nchi ya DRC Congo. Jacob Luviro, habari za asubuhi.
Jamal Hashim, Kigoma salama kabisa.
Mmeamkaje, uko na nini ambacho kinachoendelea hivi sasa katika mji wa Kigoma?
Huku tumeamka salama, lakini kilichokuwa kinaendelea kwa juma zima ilikuwa ni swala hilo la zoezi la utayari, hasa kwa wale maafisa afya ambao tayari walikuwa wameshapatiwa mafunzo maalum ya namna ambavyo wanapaswa kukabiliana na mgonjwa wa Ebola iwapo angepatikana. Kwa hiyo ni zoezi ambalo liliendelea kwa takriban siku 5 likianza tarehe 5 ile siku ya Jumatatu, kwa maana ya kuongea na wadau mbalimbali katika kikao maalum kuelezana hali yenyewe jinsi ilivyo, madhara ya ugonjwa wenyewe, ukubwa wake, na baadaye Jumanne hadi Alhamis na Ijumaa ilikuwa ni kutembelea halmashauri mbalimbali, hasa vile vituo 15 ambavyo viliainishwa mkoani Kigoma kama sehemu ambavyo pengine kutakuwa kuna wanawapima wale watu ambao wametoka katika mipaka ya nchi hizi kama Burundi, Kongo, kubaini kama wana maambukizi au vimelea vya Ebola au la. Kwa hiyo mwisho wa siku wakaanza kufanya sasa yale mazoezi ya utayari katika vituo hivyo, kuona kama je, wale waliowafundisha kukabili mgonjwa iwapo atapatikana wako tayari au la. Hicho ndicho ambacho kimekuwa kikiendelea kwa takriban siku 5 mkoani Kigoma.
Na hofu ikoje kwa wakazi wa mji wa Kigoma kutokana na ugonjwa huo kuwa katika nchi jirani ya DRC Congo? Wasiwasi wa wananchi ama hali ya wananchi wenyewe ambao wapo
Pengine kwanza
Jacob, labda
Jamal Hashim, unapoenda kwa wananchi ndio naposema unapoenda kwa wananchi wenyewe, achilia mbali kwamba hii elimu ilikuwa ni kupima utayari kwa wale wataalamu wa afya waliofundishwa, lakini kwa wananchi wenyewe kumekuwa tuna mgawanyiko. Pengine wananchi unakuta wengi hawaelewi hasa, ni kama hawajapata elimu hii kutokana na namna na jiografia yenyewe ya mkoa wa Kigoma jinsi ulivyo na namna ya mikakati ya Wizara ya Afya au pia hata mkoa wenyewe. Kwa hiyo unachoweza kukiona kipo kwa ukubwa wake ni ule udhibiti kwa maana ya ukaguzi wa katika vile vituo 15 ambavyo vimetokea. Kwa hiyo ndipo ambapo wananchi wakiwa kwa maana ya wale raia wa nchi hizo wakiwa wanaingia au hata wananchi wenyewe wakiwa wametoka huko wanarudi nchini kwao, unakuta wanapimwa. Lakini nje ya vituo hivyo 15 swala zima la uelewa kuhusu Ebola pengine wamekuwa wakisikia tu katika vyombo vya habari yale ambayo yamekuwa yakielezwa kama tahadhari na vitu kadha wa kadha, lakini haionekani moja kwa moja kwamba sasa wamefikiwa na kitu fulani. Kwa hiyo waelewe kabisa kwamba inaweza ikawaje, kama elimu maalum labda pengine kuwaita katika makundi kadhaa, kuwaeleza, kuwafundisha. Hicho imekuwa ni tofauti, isipokuwa tunabaki katika yale maeneo ambayo ni vituo 15 ambayo inaitwa ni mipenyo rasmi ambayo watu wanaweza wakaingia kutoka katika nchi hizo.
Unadhani sasa kwa hali ilivyo hivi sasa na ujirani wetu na nchi ya DRC Congo, unafikiri hasa nini unadhani maafisa wa afya, maafisa usalama katika maeneo hayo ya mji wa Kigoma wanapaswa kufanya hivi sasa ili kuepukana na changamoto hiyo ya ugonjwa wa Ebola?
Kubwa ambalo inaonekana lingefanyika zaidi ni kuona namna ambavyo wananchi wa kawaida wangepata elimu hii kwa hali ya ndani, kwa sababu Jamal, lazima tufahamu kwamba mipaka hii kati ya Burundi, Kongo ni mikubwa, na mara kadhaa tumekuwa tukisikia vyombo vya dola ambavyo vinadhibiti mipaka hii vinakili wazi namna ambavyo baadhi ya wananchi kutoka katika maeneo hayo kwa maana ya Kongo, Burundi, kumekuwa kuna mwingiliano usio rasmi na anaweza kajitokeza mtu ambaye tayari ameathiriwa na ugonjwa huo akaingia isivyo rasmi na akapokelewa katika jamii kinyemela kama ilivyokuwa kawaida, na penginepo sasa ikazuka shida nchini kwetu. Kwa hiyo namna ambavyo inapaswa kufanywa, mbali na kutoa tu rai katika vyombo vya habari kwamba wananchi wanapaswa wachukue tahadhari kwa kiwango hicho, mtu akifika alipotiwe katika mamlaka za serikali za mitaa au vijiji, lakini pia sasa hii elimu ingeenda moja kwa moja kupitia hao hao viongozi wa serikali za vijiji na mitaa, ili kuwepo na utaratibu maalum ambao Kila mwananchi atakayepokea mgeni kinyemela, kwa sababu huko nako pia kuna kamati za ulinzi na usalama katika maeneo yao, basi iwe ni rahisi kumtambua ili hatua zichukuliwe, kama ambavyo wamesema kwamba kuna vifaa ambavyo wanaweza kuvipeleka katika ngazi ya vituo vya afya, zahanati, basi kuwa kuna utaratibu huo wa kuwabana watu wanaopita katika maeneo hayo ili waweze kufanyiwa tathmini au vipimo mara tu wanapoingia, hata kama ni katika njia za panya.
Moja ya njia ambazo zinatumika kuelimisha jamii ni redio, hasa zile community radio, redio za kijamii zilizopo katika eneo husika. Vipi vyombo hivyo vya habari vinatumiwa kisawasawa na maafisa wa afya pamoja na maafisa wengine katika kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na ugonjwa huo wa Ebola?
Jamari Hashim, kwa Kigoma, hasa hapa manispaa Kigoma Ujiji, tuna hiyo redio ya kijamii community radio moja. Kwa kweli mara kadhaa nimekuwa nikipata wasaa wa kusikiliza, sijasikia kipindi chochote kile pengine cha kuelimisha Ebola kama sio hizi press conference au hatua hii ya zoezi ambalo imefanyika. Na kwa kweli hata hivi karibuni mkuu wa mkoa wa Kigoma wakati akiwa na naibu waziri wa afya Faustine Ndugulile, Dr. Faustine Ndugulile alieleza wazi kwamba kumekuwa bado hakuna ule utashi wenyewe ambao ulionekana kama ilivyokuwa mwezi wa 5 mwaka jana, ambapo taharuki hii pia ilizuka kwa kasi kubwa na mkoa wa Kigoma ukawa katika hali tete, unaweza ukasema, na ile dhati kabisa ya elimu, maafisa afya wenyewe, yani kila mtu akikaa naona kweli kuna juhudi ambazo zinachukuliwa, kitu ambacho katika hili zoezi la utayari lililoanza juzi angalau sasa ndio imeanza kuonekana sasa wizara imeamka kuona sasa hili jambo liko katika hali gani. Kwa hiyo kwa maana ya hiyo elimu kupitia vyombo vya habari hatuioni, na ni moja ya jambo ambalo tunaamini pengine ingeweza kufanya wananchi wengi waelewe kile ambacho wanapaswa kukifanya.
Nakushukuru sana Jacobo, na najua sijui pamekucha hivi sasa, sijui ndio umechelewa kuamka au umewahi kuamka Kigoma. Unajua tena Kigoma majirani tu.
Jamani, nimeamka maalum kwa ajili ya jambo hili.
Alikutakia siku njema bwana Jacobo. Asante sana. Kigoma unachelewa kwa. Asante sana Jacobo Ruvilo kuzungumza nasi asubuhi hii. Tulikuwa tukizungumzia ugonjwa wa Ebola ambao umeendelea kuleta shida katika nchi ya DRC Congo, ambapo mwaka jana watu takribani 2000 hivi tunaambiwa waliugua ugonjwa huo, na kwa mwaka huu hata nchi ya Saudi Arabia iliwazuia mahujaji kutoka DRC Congo kutokana na hali hiyo ya ugonjwa wa Ebola.